Katika sherehe ya kutoa heshima za mwisho kwa mzee Mark Lihanda Amufani mwenye umri wa miaka 88 aliyefanya kazi ya upishi jijini Nairobi na akawa mkulima nyumbani kwake, wingu la simanzi lilitanda hewa. Viongozi mbalimbali walihudhuria hafla hii ya kumpa heshima za mwisho mzee Mark Lihanda. Miongoni mwao ni mwakilishi wadi wa eneo la Muhudu Bwana Boniface Shanga, wakuu wa kanisa la Pentecostal Assembly of God, ndugu jamaa na marafiki, huku wakimiminia sifa kemkem kwa kuwa mtu mwenye mfano bora wa kuiga.
Na kila wakati alikuwa ananena baraka kwetu watoto wake na wajukuu wake. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa anapenda sana masomo, alikuwa anafuatilia sana watoto, alikuwa anauliza kila wakati vile watoto wanaendelea, na alitaka kujua vile watoto wanaendelea. Ukimwambia mtoto amefaulu, baba alikuwa anafurahi sana.
Mzuri, amekuwa mzuri zaidi ya wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Amenilea. In fact, kwa watu wote ni mimi nimehuzunika zaidi. Mwami sizomi. Shichira chinambole ndio. Baba ndio tunaishi naye hapa. Tunakaa naye hapa hivi, nikitoka nikienda shuleni najua kwamba kuna mtu analinda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni ubere. Ubere. Baba alikuwa ni mzuri.
Yeye alitufundisha tukiwa watoto, alitufundisha Ukristo, alitufundisha mambo yote, alitufundisha kuvumilia. Ndio maana tunaishi vile tulivyo.
Penda sana yeye, amekuwa baba, amekuwa mlezi wa wajukuu, wajukuu ambaye mnaona hapa, wajukuu ambaye walikuwa hawajui mababa zao, amelea, amewasomesha.
Tuko na mmoja ambaye amelala, yule ambaye tulikuwa tunajificha ndani, mti ambao ulikuwa unatupatia kivuli na haujatupatia kivuli kama wazazi na wachukuu, I mean, watoto wake na wachukuu peke yake. Amepatia kivuli watu wengi. Wakati nafanya huduma yangu huwa nafikia watu fulani wananiambia mzee aliniguza kwa mahali fulani. Kwa hivyo mzee amelea wengi katika hii nyumba ya mzee Mariko Lihanda. Watoto wamesomea hapa, watoto ambao sio wake amezaa. Bwana Yesu asifiwe. Sio ni shukrani kwa Mwenyezi Mungu.
Ambaye hakuwa na maneno na watu. Mimi nimelelewa kwa hii boma kutoka nikiwa mtoto. Nimesoma masomo yangu nikifika mpaka form 4 nikiwa katika hii boma. Yeye ninamtambua kama hata baba yangu.
Mzee Mark Lihanda Amufani amezikwa hivi leo tarehe 27 mwezi huu wa 5 mwaka huu 2023 nyumbani kwake Lulali, eneo la wadi ya Muhudu, kaunti ya Vihiga. Katika kipindi hiki cha majonzi tunatakiwa makio kwa familia na Mola ilaze roho yake mahali pema penye wema. Kutoka kaunti ya Vihiga, kijiji cha Lulali, wadi ya Muhudu, langu jina Clinton Voi.